Serikali ya Tanzania imeendelea kuipa kipaumbele TEHAMA ikiwa na kufanya kuwa na mchango mkubwa katika maendeleo ya kiuchumi kama ambavyo imeelezwa kwenye dira ya taifa ambayo tunayo ya sasa, sera ya maendeleo ya TEHAMA ya mwaka 2016, ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2024-2025. Zote hizi zimetupa maelekezo mahususi kuwa TEHAMA tusiiache, tuipe msukumo mkubwa. Ndio maana tulivyoalikwa kuja hapa na Mheshimiwa Rais mlivyomwalika, pamoja na kwamba tukio lenyewe hili linafanyika hapa Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais aliliheshimu tukio hili akasema, nenda ukaniwakilishe, ukaseme haya kuwa serikali inaunga mkono sekta binafsi kwenye ukuzaji wa TEHAMA. Na nataka niwahakikishieni Huawei na Vodacom na wengine wote ambao mko kwenye uwekezaji wa sekta ya TEHAMA, serikali ya Chama cha Mapinduzi chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan itafanya kila inaloweza kuhakikisha kwamba uwekezaji wenu unakuwa na faida si kwenu, lakini katika kubadilisha hali na maisha ya watu wetu ili tuweze kuyaboresha kupitia TEHAMA.
Tunaamini kuwa mustakabali wa Tanzania uko mikononi mwa vijana wetu na kuwapatia ujuzi wa kidigitali unaohitajika ni kipaumbele chetu cha juu. Kwa kuzingatia hili, serikali yetu imeanzisha mpango mbalimbali ikiwemo mkakati wa taifa wa uchumi wa kidijitali wa mwaka 2024 wenye lengo la kuboresha ujuzi wa kidijitali kote nchini. Zaidi ya hayo, tunatambua kuwa ulimwengu wa sasa unaobadilika haraka, ujuzi wa kidigitali sio tena anasa, bali ni miongoni wa mahitaji muhimu kwa binadamu. Kote duniani inakadiriwa kuwa kufikia mwaka 2030 zaidi ya ajira bilioni 1.2 zitahitaji ujuzi wa kidigitali.